Tuna madhehebu mengi sana mkoa wetu wa Mbeya. Na madhehebu haya inawezekana na wanasema Mbeya ni kama ya pili katika Afrika kwa madhehebu mengi. Na juzi nimepokea kesi, watu wanakuja wanasema mimi, wanasema wengine kwamba kuna kanisa karibu, watu wanapiga kelele, wanawapigia kelele wengine. Na yule mwenye kanisa amekuja anasema na pale mbele pana baa, wanatupigia kelele sisi. Kwa nilichoamua kila mmoja akadunde mpaka mwisho ili mwingine aokoke au aende kunywa pombe. Kwa sababu haya makanisa tumeyasajili wenyewe, mabaa tumeyasajili wenyewe. Ila wakivunja sheria sasa za kuua watu, hicho ni kitu kingine. Kwa hiyo raha ya mchungaji ahubiri mahali ambapo pana waovu waweze kuokoka. Na hata mama huyu naye ataokoka tu baada ya muda, ila ataokokea jela kwa sababu hawezi kuokokea hapa. Kwa hiyo kwa haya madhehebu mengi yaliyopo hapa, muda sio mrefu RPC, na kwa sababu kuna viongozi wangu hapa wa madhehebu mbalimbali, nitatangaza kuanza kuhakiki madhehebu haya ili moja, kujua waumini wao, lakini mbili, kujua fedha zao, na tatu, kujua misingi ya matumizi yao, kwa sababu kuna madhehebu tayari wameanza kugongana na kupigana na watahatarisha amani katika mkoa wetu, ili tuje tufikie hatua kwamba haya sasa tunayafuta au haya tunayaweka salama. Lakini vile vile kama alivyosema pia mzee Mwashinga, kuna waganga hawa. Mabango ni mengi sana huko mkipita. Tunaongeza nguvu za kiume, tunafanya namna hii. Labda niseme kuanzia leo RPC, na kwa sababu uko na vyombo vyako hapa, mabango yote yale mkayatoe, yote yale yakashuke, ili na huyo ambaye atazuia basi tuweze kumpata. Kwa nini nasema haya? Vijana wetu wameingia kwenye temptations za ajabu, wanafikiri nguvu za kiume zinapatikana kwa hao madaktari. Mwisho wa siku wanaharibu kabisa miili yao na wanaingia kwenye ushirikina ambao hauna maana. Kwa hiyo ni operation maalum wakatolewe yote, na operation ya pili itakuwa ni kukamata waganga kienyeji wote ambao wanakwenda kinyume na utaratibu. Na haya tunayasema sio kwamba watatufanya chochote, hakuna wanachoweza kufanya. Na hili nawahakikishieni vizuri kabisa. Tunataka watu ambao wanatoa tiba mbadala kwa maana ya kusaidia vitu vya msingi na vya kawaida, lakini sio kuleta mambo chonganishi.